Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya na asante kwa kuendelea kubaki nasi, na nikudokeza mapema tu kwamba leo tarehe 17, zimesalia siku chache tu kufikia siku ya Krismasi na baadaye mwaka mpya. Hiki ni kipindi ambacho watu wengi wanafanya maandalizi ya shughuli hizo, lakini pia ni kipindi ambacho watu wengi wanasafiri kwenda mapumziko, kwenda katika maeneo mbalimbali ya kuona nchi ndani na nje ya nchi, na kwa hivyo barabara ziko bize sana kwa ajili ya kipindi hiki cha sikukuu. Na mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia changamoto za hapa na pale, vuta ni kuvute katika huduma ya usafiri. Hasa ni kwa kiasi gani mamlaka zimejiandaa katika kuhakikisha kwamba kuna utulivu katika safari za mwisho wa mwaka. Hapa studio tumemwalika Johansen Kahatano. Huyu ni mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabarani. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini pia tunaye Gervas Rutaguzinda. Rutaguzinda tumekuwa tukimfahamu kutoka chama CHAKUA cha kutetea haki za abiria, lakini naona kuna taasisi mpya, si ndio?
Na
PPNG. Hebu tueleze kidogo kuhusu hii taasisi,
kwa mujibu wa sheria zetu za nchi zinaruhusu wananchi kusajili taasisi. Kwa hiyo ni taasisi huru ya kiraia na kama ilivyo CHAKUA.
kazi yenu hasa, maanake mwanzoni tuliwatambua kama watetezi wa haki za abiria. Sasa safari
Kazi yetu hasa ni utetezi wa haki za abiria vile vile, kwa sababu ukiangalia kwa mfano ina maneno ya Kiingereza. Baada ya usajili tulikuta kwamba maneno tuliyokuwa tumependekeza tukakuta kwamba kuna taasisi nyingine tena.
inatumia
Kwa hiyo ikabidi tuambiwe kwamba mbadilishe, lakini inasema ni Passenger Propriety and Guidance. Kwa hiyo unaona ni msingi mtiririko ule ule wa kutetea haki za abiria. Kwa hiyo sisi na taasisi nyingine za kiserikali tunashirikiana kuhakikisha kwamba basi tunaweza kumlinda huyu mwananchi ambaye ni mtumiaji.
CHAKUA iko wapi?
CHAKUA wapo.
Wewe ulihama. Lakini kazi ni ile ile.
Ndio.
Tofauti ya huku na huku.
Naweza nikasema ndugu Faraja ni sawa na mtu alikuwa kituo cha habari hiki amehamia kituo kingine.
Umepata usajili mpya katika dirisha dogo.
Naam.
Naam, Bwana Kahatano, karibu sana na kipindi cha mwisho wa mwaka.
Ndio.
Niendelee kuwatakia pia wote maandalizi mazuri ya Krismasi na mwaka mpya. Nikitumai tutafika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sana katika kipindi hiki ndipo tumekuwa tukishuhudia vuta nikuvute za hapa na pale katika huduma za barabarani, na tumesikia pia kuhusiana na utaratibu wa SUMATRA kutoa leseni za muda kwa ajili ya mabasi au magari sijui kuongeza huduma hizo.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Hebu tueleze hili likoje?
Asante sana. Na kabla sijasema leo ni kubana kwamba kipindi hiki ndio tumekuwa tukishuhudia ongezeko la abiria. Na huu ni uzoefu ambao umekuwa miaka mingi. Na labda kwa mwaka jana peke yake nafikiri tarehe 23, 24 pale Ubungo ilikuwa mabasi karibia 600. Yaani 600 kwa 635, 23, nyingine kama 620, 24. Ambao ni zaidi ya mara mbili ya mabasi ya siku za kawaida ambayo kwa siku.
Yani magari 600 kwa siku. Oh.
Kwa siku. Kwa hiyo ni ukweli ambao uko wazi kwamba kipindi cha mwisho wa mwaka kunakuwa na tatizo hilo.
Na kwa kawaida uzoefu unaoneshaje kama ni mabasi 600 kwa siku katika kipindi hiki, siku zingine za kawaida?
Ni average ni 300, wastani ni 300.
Kwa hiyo tuseme ni mara mbili zaidi.
Ni mara mbili na zaidi ya ile ambayo ilikuwa ametoka. Lakini pamoja na kutoka mabasi kiasi hicho, tarehe 23 tulikaa mpaka saa 10 pale, bado kuna abiria pale uwanjani jioni.
Saa 10 ya alfajiri jioni
Yaani tumeingia alfajiri saa 10 mpaka saa 10 jioni, bado tuna watu pale wanasubiri usafiri.
mpaka saa 10.
Kwa hiyo ni shida ambayo ipo, lakini sasa kuliona hilo mwaka huu tukasema tuanze mapema. Mwanzoni mwa mwezi huu wa 12 tumeanza kutoa wito kwa wasafirishaji ambao wana mabasi ya ziada waje tuwapatie leseni za muda. Na maeneo kwa bahati nzuri kwa uzoefu inafahamika ambako kuna uhitaji mkubwa ni maeneo ya kaskazini, ya kwenda Tanga, kwenda Kilimanjaro, Arusha pamoja na huko Manyara. Na tulichofanya sasa hivi tumefungua ofisi pale ya muda pale Ubungo, kuna tent ambao kuna afisa wetu na tunatoa leseni zetu pale pale Ubungo. Kwa mtu anakuwa na shida pale na gari yake inakaguliwa, alafu leseni anapata kwa ajili ya kupeleka abiria. Ni bahati nzuri tu kwamba Kwa mpaka sasa hatujapata ongezeko kubwa la abiria, japo wanaongezeka sasa hivi, wanaongezeka. Tumekuwa na matukio machache tu kama majuzi hapa ilikuwa Morogoro ilipungua kidogo, tukatoa vibali. Tanga watu waliongezeka, tukatoa vibali. Lakini mpaka sasa leo nimetoka Bongo sasa hivi bado mabasi kwenda Kilimanjaro hajajaa bado. Mengine yameondoka, lakini bado yapo ambayo hajaja kuna abiria. Lakini najua siku tatu nne zijazo hali itazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio maana tumetoa wito watu ambao wasaidie kupeleka magari yao kwenye hizo njia. Na bahati nzuri tumepata mwitikio, japo sio mzuri sana, lakini wako ambao wameshaleta maombi yao na tushapatia vibali vya kwenda mkoa Kilimanjaro na Arusha. Tena tuna basi karibu 13 sasa hivi.
13 imeongezeka.
13 ni makubwa. Na lakini bado madogo madogo kama ya abiria 40 nao wanakuja tunapa vibali pia.
Sasa haya yanayopewa vibali sasa yalikuwa wapi? Yani yalikuwa yanatoa huduma gani?
Ya mengine yalikuwa hayana leseni. Kwa kama kati ya ambao ambao tumepata mengine ni mapya kabisa, ambayo mtu ameingiza nchini, alitaka apeleka njia fulani ambayo anajua kwa ndo ameshafanyia utafiti, tukamuomba kama kabla hujakwenda huko, saidia kwanza tukupe huduma ya huko.
Huduma hii.
Lakini kuna wengine ambao mabasi yalikuwa hata upande wa kanda ya Ziwa kule wameyatoa maleta wa Kilimanjaro. Wanaohitaji ni biashara wakati mwingine yako hapa wanabadilisha tu.
Kwa mengi ni yale yaliyokuwa barabarani yamebadilisha tu rute kwa ajili ya huduma hii.
Alafu kama mwaka jana tulikuwa na magari mengi ya hapa madogo madogo, hizi Icha, Tata ambazo zinafanya safari fupi hapa mjini au kati hapa Dar es Salaam kwenda Morogoro. Kwa hiyo anaondoa kule anapeleka huko kuna mtaji mkubwa sana.
Sawa. Rutaguzinda, huduma hii ya leseni za muda kwa zimeleta tofauti, maanake ninyi ndio mko karibu na abiria zaidi.
Na zinasaidia sana kwa sababu nilisikia karibuni kuna mtu mmoja, hasa hao wamiliki wa mabasi walisema kwamba bana, haya magari madogo yasifanye safari. Sasa sisi tukahoji kama abiria kwamba ukizuia yale magari yale madogo yale, ina maana utakuwa umemnyima haki yake mwananchi kwenda atakako, kwa maana ya hayo matata na Icha ambayo tuseme ni magari ambayo yanafanya ruti kwa mfano za hapa karibu Costa.
Na unaposema madogo ukimaanisha kwa lugha rahisi zile Costa, sio?
Sasa kama alivyosema hapa mkurugenzi kwamba ni magari madogo kwa maana ya sio yale tuliyozoea magari makubwa yale yanayosafiri kwenda mikoani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ukiyazuia yale magari tayari utakuwa umemnyima mwananchi haki yake ya msingi ya kwenda atakako. Tayari utakuwa umepunguza ule huru wake wa kwenda atakako. Kwa maana gani? Mpaka tunafikia kunani, mpaka mamlaka kama Sumatra wanafikia kutoa yale magari, kwa maana hiyo hakuna namna nyingine na watu wanakuwepo. Kama alivyosema mwaka jana, kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu walikuwa wanafika pale saa 11 alfajiri au saa 10 mpaka saa 12 jioni bado watu wako pale. Na sisi kama watetezi wa haki za abiria tunajiona wakati mwingine hatuna maana. Kama wananchi hawawezi kwenda watakako, tayari nyie kama taasisi mnakuwa hamna maana. Watu wameshinda pale na njaa.
Kwani hoja ya kuyakataa haya mabasi madogo uliyoyaita imetoka wapi?
Baadhi ya wasafirishaji walisema kwamba eti yale magari madogo baadhi ya madereva hawana uzoefu. Tukasema uzoefu watakuwa nao kwa sababu mpaka anaruhusiwa kuendesha gari tayari mtu huyo atakuwa na uzoefu. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja ambayo kidogo ilileta mkanganyiko na kutaka kufifisha, kuwanyima watu haki yao ya msingi, mpaka tunafikia kuomba kwamba hayo magari yaletwe. Kwa maana hiyo hakuna namna nyingine. Lakini kama wao wanajua kwamba magari wanayo makubwa, basi wayalete, mamlaka ipo na inahakikisha kwamba inawapa vibali. Lakini sasa kwa kweli ilikuwa ni hoja ambayo kidogo ilileta mkanganyiko, lakini tunashukuru kwamba mamlaka zililiona hilo, na sisi kama watetezi wa haki za abiria tukasema kabisa kwamba kitendo cha kuleta haya magari madogo ni kwamba tunakuwa sasa hatuna namna nyingine, lazima tutumie usafiri huu. Na mtu mmoja aliwahi kuniuliza kwamba sasa nyinyi kama mnaotetea abiria hivi mnajiridhishaje labda na afya ya huyu mtu ambaye Anapanda gari dogo ambalo limekuwa likifanya ruti za kutoka labda Mbagala kwenda Kariakoo, kutoka Kariakoo labda kwenda Mwenge. Nikasema yale ni maamuzi sasa ya mwananchi mwenyewe kuangalia kwamba mpaka anafika kule kweli anakuwa amechoka, lakini hakuna namna nyingine ya kufanya isipokuwa tu anaweza akasafiri hivyo kwa shida, lakini kikubwa kwamba aweze kufika tu kule aendako.
Aweze kufika. Vigezo gani mnazingatia, Johnson Kahatano, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri barabarani, kabla ya kumpa leseni ya muda?
Ni kweli kwenye tangazo letu ambalo tulitoa mwanzoni mwa mwezi huu, tuliwaomba wasafirishaji ambao wana nia ya kusaidia kwenye hilo eneo, tuanze na kwanza na uwezo wa gari, kwamba unaweza kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea. Hilo ni moja. La pili, gari linatakiwa liwe zima, kwa maana likaguliwe na jeshi la polisi ambao kuna wakaguzi kwa mujibu wa sheria. Ukishaonekana ni zima ndo linakuja kwetu. Lakini pia kabla kuja kwetu kuchukua leseni, lazima tuhakikishe kwamba limefungwa kifaa cha kuratibu mwendo wa basi, yani vehicle tracking system. Kwa sababu haya mengine ya mabasi ya njia fupi hatujafunga bado vifaa. Lakini ili upate sifa ya kwenda huko mbali kiasi hicho, lazima gari lako lifungwe hicho kifaa cha kuratibu mwendo wa basi. Na tumekaa nao wanaofunga, tumekubaliana hizo utaratibu wa gharama za ufungaji pia, kwamba mtu anaweza kafunga kifaa anafunga kwa kuwazima, wanampa afu na baadaye safari kisha anarudishia. Kwa utaratibu wa kuazima kwa siku moja ambao ni shilingi 20,000, anaweza akazima kwa wiki moja ambao ni shilingi 75,000, lakini pia akazima kwa mwezi mzima ambao ni shilingi 130,000. Kwa hiyo huo muda kisha vijana wana jukumu la kuwarudishia kifaa chao, wanakichukua na kuendelea na safari zake za kawaida. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vya msingi mpaka sasa hivi. Lakini la pili, amesema kuhusu magari madogo haya. Hiyo hatujalikataa kabisa kwa sababu tumeyatumia miaka ya nyuma yote, na tunasema kwamba gari dogo nalo tulitumia kama hizi Icha na Costa, lakini mpaka haya magari mengine yetu makubwa yawe pia na yameondoka, haya yamepata abiria na kuondoka. Na hatupendi kuingilia huu mfumo wa kawaida wa usafiri ambao upo tayari. Maana sasa hivi tukisema tuwape Costa, tuwape nini, afu utaingia Ubungo sasa hivi uanze kushindana na mabasi ambayo yapo makubwa, tutakuwa tunavuruga utaratibu ambao uko siku zote. Kwanza haya ambao huduma ambayo ipo, tunaomba sasa hapa imelemewa kabisa, mabasi yamekwisha, basi na vijana wengine naweza tukatoa nafasi na wakaendelea. Lakini vigezo lazima vizingatiwe ambavyo nimevitaja vile.
Kigezo cha kwanza ni pamoja na ukubwa wa gari, kwamba liwe na uwezo wa kubeba abiria 50 kwenda juu, lakini pia lifungwe kidhibiti mwendo, ndio tunaita kwa lugha hiyo ni kidhibiti.
50 na ndio. Yes. Ndio.
Hivi haigharimu sana muda kukifunga pale?
Hapana, ni kazi kama dakika 20 mpaka nusu saa. Na kwa nishaanza kufunga tu. Na hiyo ni pamoja na setting na kila kitu hicho nilikuwa nafanya.
Kuna sharti jingine, maanake tumepata kusikia kwamba hao mtakaowapa leseni ya muda ambayo pia hujatuambia ni muda gani, watatakiwa kuwa na mfumo wa ukataji wa tiketi kielektroniki
Hapana, hiyo sasa hivi sio ni ngumu sasa hivi kuitekeleza sasa hivi kwa sababu ya miundombinu iliyopo.
iliyopo.
Kwa hiyo kigezo ni kama hakipo kimsingi. Na tulifikia mwanzoni kwa lengo la kudhibiti swala nauli, kwamba akikata kwa njia electronic naweza kufuatilia kujua abiria kuliko za kwenda kwa mkono tu, unaongea maandikia 20,000, unaongea 10,000, unaongea 15,000, uweze kwa track kujua iko. Lakini kama ni mfumo wa electronic ndio ilikuwa nia kabisa mamlaka kutoka mwanzo, na tulitaka utaratibu kufikia mwisho mwezi huu angalau tuwe tumeanza kutumia kwa sehemu asilimia kubwa, lakini haikuwezekana. Nadhani labda mwakani tutakuwa tumeshafikia hatua hiyo nzuri. Kwa hiyo hilo kwa sasa hivi sio kigezo ambacho tunakiangalia.
Naam, alisema mapema mkurugenzi hapa kwamba mwaka jana tulipata magari zaidi ya 600 kwa siku yanatoka ndani ya stendi kuu ya Ubungo. Mwaka huu kasi sio kubwa sana ya ongezeko la magari, na pamoja na kwamba kasi sio kubwa, pengine watu wamepunguza safari au magari yamekuwa ni makubwa zaidi. Kuna chochote ambacho wewe kama mtetezi wa abiria unakiona abiria wako wanakigundua kama tofauti tangu huduma hii ianze?
Naweza nikasema tu kwamba tangu huduma hii ianze imetusaidia sana Kwanza
Lakini mabasi 13 tu anasema yalishapata leseni, sio?
ndio
Pengine anaweza asilete tofauti ya moja kwa moja.
ni kweli kabisa, kwa sababu nachoweza kusema kwamba ni nadhani pia hata mfumo wetu wa maisha kidogo labda unabadilika. Abiria kwa kweli ni wachache, na kama alivyosema mkurugenzi kwamba wamejipanga mapema, nadhani sasa ndio
Ni wachache ukilinganisha na mwaka jana, lakini ni wengi ukilinganisha na siku za kawaida. Sio? Maana lazima tuwe wazi.
Ni kweli kabisa.
Mwanzoni tumesema kwamba mpaka saa 10 jioni ya jana, ni jana au
No, mwaka jana
mwaka jana.
hiyo ni ya mwaka jana.
ilikuwa.
Okay.
Nachotaka kusema ni kwamba kwanza sisi tunachokiona ni kwamba imepunguza pia zile hisia mbaya ambazo zilikuwa zinajitokeza miaka kadhaa iliyopita, kwamba watu wanakuwa na hofu sasa kwamba hamna usafiri, na kwa hiyo na baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuwalaghai abiria na kuwapunja zaidi, kwa maana ya kuwatia hofu kwamba usafiri haupo. Lakini sasa hivi hakuna abiria ambaye anaweza akatishwa sasa na hiyo hofu kwamba usafiri haupo, kwa maana sisi tunachohamasisha ni kwamba yeye afike Ubungo ama kituo chochote atakakokuwa anatokea, ama anatokea Songea ama anatokea Kigoma, ahakikishe sasa amefuata ule utaratibu wa kisheria kwa maana ya kukata tiketi katika maeneo husika. Usije ukakutana na watu barabarani wakakuhadaa, bwana huko magari yamejaa, alafu wewe ukakata tiketi. Hilo ndo tumekuwa tukisisitiza sana kwamba abiria hakikisha unakata tiketi katika maeneo yanayoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini unakuta kwamba baadhi ya abiria kwa kutozingatia wanakata tiketi nje ya ofisi zinazotambulika kwa mujibu wa sheria, ambapo sasa mwisho wa siku hata tatizo linapotokea inakuwa ni vigumu sana kumtetea abiria huyu, kwa sababu atakupeleka eneo lenyewe alikokata tiketi, wahusika hawapo, labda ni kwenye nyumba za watu. Lakini kama amekata tiketi kwenye ofisi zinazotambulika kwa mujibu wa sheria, inakuwa ni rahisi zaidi, kwa maana kwanza uongozi wa eneo lile utakuwa unawatambua. Pili, nyumba ile iliyotumika kufanya ulaghai kama iko eneo la kituo, itakuwa ni rahisi zaidi mamlaka kuweza kuchukua hatua. Lakini sasa utakuta kwamba baadhi ya abiria kwa kutokuwa weledi wanakuwa hawazingatii sana hili, na kwenye haki 13 za abiria katika kanuni ya SUMATRA inasema kwamba abiria kata tiketi katika ofisi ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria, lakini pia na nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu na majini SUMATRA. Kwa maana hata kama we utakuwa hujui, basi jaribu kujiridhisha kwa maana ya kumuuliza mtoa huduma, kwa sababu wasafirishaji wanapopewa vibali vya kusafirisha leseni na SUMATRA wanatakiwa wachukue pia hata zile nauli halali zilizoidhinishwa wawe nazo pale. Kwa hiyo wewe kama abiria unapoenda kukata tiketi, hata kama hujui, basi jaribu kumuuliza mtoa huduma kwamba nataka niangalie nauli halali. Na nishukuru kwamba kwa mfano katika kituo cha mabasi Ubungo kuna sehemu ambako kuna mabango makubwa kabisa mamlaka zimeyaweka, na tungeomba sasa hata mikoa mingine yote ya Tanzania, stendi za mikoa wahakikisha wameweka nauli hizo ili kuwapunguzia adha abiria wasiojua, kwa sababu sasa hivi akifika Ubungo kwa mfano abiria anauliza, wanampeleka, kuna bango kubwa kabisa, lakini pia kuna zile nauli ambazo labda ruti yake anatakiwa awe nayo. Kama yeye anasafirisha labda kwenda Kigoma, anatakiwa awe nayo ile ruti inayoonyesha nauli kutoka labda Dar es Salaam kwenda Kigoma, kama ni Mwanza, kama ni Tabora, yani njia zote za Tanzania mamlaka zimeweka nauli halali zinazotakiwa kukatwa. Kwa hiyo abiria, jambo jingine ambalo nisilisahau ni abiria kupata taarifa. Kwa mfano mimi nataka kusafiri labda kwenda Mtwara, unakuta abiria anakata tiketi, hilo basi kwanza halipo kabisa, baadhi ya maeneo hilo basi halipo kabisa. Kwa hiyo haya ni makosa pia ya abiria. Mimi kama mtetezi wa abiria nimekuwa nikiwalaumu katika eneo hilo kwamba tunapotaka kusafiri basi tujiridhishe. Mimi nataka kwenda Mtwara, nauli ya kwenda Mtwara niijue, lakini pia na mabasi yanayoenda Mtwara niyajue. Hata kama sitojua huku nakotoka, kule nakoenda nitawauliza, jamani, mimi nataka kuja huko nyumbani, lakini ni mabasi gani labda yanakuja huko. Angalau abiria anapopata taarifa inamsaidia sana kutolagaiwa. Lakini abiria kama hajui kabisa, hiyo pia inakuwa ni tatizo. Na
Yaani hajui kabisa basi linalokwenda huko ni lipi.
kwa mfano anakutana tu na gari eti inaitwa Gervas, anakata tiketi. Mwisho wa siku akija kesho asubuhi anaambiwa hii gari haipo, labda ilikuwepo miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kubwa sana. Na
Hili swala la nauli, Mheshimiwa Kahatano, Limekuwa likijirudia sana kila mwaka.
Ndio. Ni kweli.
Labda kwa faida ya watazamaji wetu hapa tunaye studio ni Gervas Rutazigunda kutoka PPNG. PP na G, si ndio? PPG. Taasisi ya kutetea haki za abiria, ni mtetezi wa haki za abiria, unaweza kumuita mwanaharakati pia. Na Johansen Kahatano, huyu ni mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri barabarani kutoka SUMATRA.
Ndio.
Naam, swala la nauli limekuwa likijirudia rudia mara kwa mara kila mwaka, malalamiko ya aina hii yapo na watu wengi wana uzoefu wa kudanganya danganywa habari za nauli. Abiria afanyeje?
Kwanza ni kabla sijasema fanyaje, niseme kwamba hili swali na sura mbili. Na kama alivyosema wenzetu wa Bwana Gervas, moja, kuna nauli kupandishwa kuliko kile kiwango ambacho kimewekwa na serikali.
Kimewekwa
Pili, ambao ni baya zaidi, kuna kutapeliwa, abiria kutapeliwa. Anakatiwa tiketi za basi ambalo halipo, ama liliwahi kuwepo lakini wakati huu halipo, hawajawahi kuwepo kabisa. Mtu anakuwa tiketi zake mkononi, alafu anamwandikia huyu abiria, bwana, safiri kesho na basi namba Katano Transport si nini kama hicho. Akija anauza Katano Transport Services iko wapi? Haipo anapofika. Kwa hiyo kuna sura hizo mbili. Na katika hili mimi nimshukuru OCD wa Magomeni pamoja na jiji, kwa maana meneja wa stendi, wamechukua hatua za makusudi sasa hivi za kufanya misako ya kila mara pale Ubungo, kuondoa watu ambao hawahusiki. Lakini pia sasa hivi kuna kampeni ya kudhibiti watu wanaokatisha tiketi mikononi, wanaotembea na tiketi mikononi. Na sisi tumekuwa tukitoa elimu na hamasa kwa abiria kwamba tiketi zikatiwe kwenye ofisi. Kwa hiyo ofisi sasa kutapeliwa. Lakini watu wanatembea mkononi hawa ndio wanakuta na tiketi 10, halafu ndo anamuuzia mtu tiketi za ambazo hazipo. Lakini mwingine sasa hivi tunapokaribia mwisho wa mwaka, mwisho wa kama sikukuu, kuna ambao wanadiriki kwenda kwenye kampuni kabisa, ana tiketi hata 10 kwa bei halali, halafu sasa anakuja kuziuza kwa magendo, kwa bei ya kuruka.
kuziuza.
Sasa asubuhi tarehe ikifika hiyo anakuja kumuuzia, lakini hao sasa ndo wanadhibitiwa na kutembeza tiketi mikononi. Kwa hiyo hilo tumedhibiti kwa maana ya kufanya misako, kutoa elimu, lakini kubwa ambayo sasa tuambie mwananchi swala la nauli. Sisi sote tumeweka miundombinu ya kutambua nauli yako. Mfano kupitia kwenye ujumbe mfupi wa maneno kwenye simu yako, eneo yote ile, na unaandika neno nauli, unaacha nafasi, andika mkoa unakoanza safari, kama ni labda ni Morogoro, unaacha nafasi, unaandika mkoa unakoishia, kama ni Moshi au Kilimanjaro unakokwenda, alafu ujumbe unaotuma kwenda 15200. Baada ya sekunde chache utapata ujumbe wa maneno mwingine ambao unaonyesha kwamba nauli yako kutoka Morogoro kwenda Moshi ni kiasi fulani. Kwa hiyo mwananchi anaweza kwenda hata stendi akiwa anajua kwamba mimi nauli ambayo nitachaji, ambayo nitakulipa ni kiasi hiki. Na inapotokea labda amelipishwa zaidi ya kiasi hicho, kwanza anatakiwa aonyeshe kwamba anajua na akatae, lakini anapokuwa ameshindwa kabisa, ameziwa, basi atoe taarifa.
Okay.
Na tunayo namba ya simu ambayo hailipiwi, haina gharama yote, ni ya bure hiyo, ambayo ni 0800,
0800
ndio 0800 11 00 19.
11 00 19. Namba hii ni ya bure.
Ni ya bure, napiga bure.
Nilikuwa najaribu wakati unatoa maelekezo ya kutuma ujumbe, nilikuwa najaribu kuandika hapa, kwa maana kwamba unaandika neno nauli, unaacha nafasi, unaandika mkoa uliopo.
Ndio. Okay. Ndio. Naacha nafasi. Uliopo mfano andika DAR hapa Dar es Salaam.
Aha. Kwa mfano Da, si ndio? Alafu unaacha nafasi, unaandika labda Moshi, huko ndiko unakokwenda, sio?
Andika Moshi. Andika kwenda.
Alafu unautuma kwenda kwenye namba 15 15 200, si ndio?
Unautuma kwenda 15 200. 200.
Hebu tuone nini kitatokea. 15 200. Okay. Tutapata ujumbe.
Itakuja ujumbe hapo unaonyesha kwamba nauli yako kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi kwa daraja la
Tutakapopata ujumbe
Daraja la kati ni kiasi hiki, daraja la kawaida kiasi hiki, daraja la kati kiasi hiki.
Naam. Katika mazingira ambayo yamewashangaza abiria wengi ni pale ambapo ametoka Mwanza kuja Dar, amelipa kiasi fulani cha nauli. Abiria huyo huyo anarudi Mwanza, nauli nyingine. Ni mazingira gani yanatokea?
Ndugu Faraja, hilo kweli tumekuwa tukikutana nalo sana. Abiria anakupigia simu anakuambia nimeibiwa au nimezidishiwa nauli. Kinachotokea ni nini, Mr. Faraji? Kinachotokea ni kwamba kwa mfano katika hali ya kawaida ambapo hakuna abiria wengi, baadhi ya wasafirishaji huwa wanashusha nauli. Kwa mfano abiria labda ametoka Dar es Salaam anaenda Moshi, unakuta wakati mwingine wanatozwa shilingi 15,000. Sasa abiria huyo huyo wakati anatoka Moshi kuja Dar es Salaam, kwenye lile basi alilopanda lilikuwa labda ni hadhi ya semi luxury, nauli yake ni shilingi 33,000. Sasa anapotozwa 33,000 alafu akaangalia kwamba juzi wakati natoka Dar es Salaam nililipa kiasi fulani, anaona kabisa kwamba ameibiwa. Lakini tunachokifanya ni kuwaelimisha. Ninachomuuliza, gari likoje, labda ananiambia. Akishaniambia gari lilivyo, namwambia hawajakuibia, isipokuwa tu walikuwa wamekupunguzia bei mara ya kwanza, sasa hivi wamejaribu kufika kwenye ile nauli halali iliyoidhinishwa na mamlaka. Kwa hiyo hiyo imekuwa pia ikileta changamoto sana, na nishukuru kwamba kuna baadhi ya magari kwa kweli hayakuwa na hadhi ya kutoza nauli, kwa mfano labda za daraja la kati, lakini nashukuru mkurugenzi, baada ya kupiga kelele mara nyingi, Mheshimiwa Kahatano hapa alichukua hatua kwa maana ya kuhakikisha kwamba yale magari yote ambayo hayakuwa na sifa walijaribu kuzingoa, make yana stika fulani unaliona kwa mfano kama unavyoona hilo gari. Na mimi nilisema kwamba gari lenye hadhi ya semi luxury alafu gari jingine halina hadhi ya semi luxury limetoza abiria nauli kubwa, tayari wanakuwa wamemdhulumu huyu ambaye ana daraja halali la semi luxury, kwa maana huduma zinazopatikana kwenye basi hili na hizi zinazopatikana hili wakati mwingine halina huduma yoyote, lakini limetoza nauli kubwa kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo nashukuru mamlaka ilichukua hatua baada ya kuambia hilo, wakahakikisha kwamba yale mabasi yote ambayo hayana hadhi ya semi luxury hayaruhusiwi kutoza nauli za daraja la kati, kwa maana wakazing'oa zile stika. Hilo lilisaidia sana, lakini kwa kweli kulikuwa na baadhi ya magari ambayo yalikuwa na stika, lakini mle ndani muonekano wake na hadhi yake halina zile sifa. Kwa hiyo mamlaka ilichukua hatua, na hilo lilikuwa linaleta mkanganyiko sana kwa abiria, na sisi kama watetezi wa abiria tulikuwa tunapata wakati mgumu sana.
Hebu tueleze kidogo Mheshimiwa Kahatano kuhusiana na hayo madaraja semi luxury, luxury. Wengine wanajiita semi luxury lakini hawana hiyo sifa ya kuwa luxury. Tofauti ni zipi hasa na mpaka apewe stika hiyo?
Labda niseme kwamba tuna madaraja sasa hivi yako manne, japo tuna ambao tunasimamia ambao tunatekeleza ni matatu. Kuna daraja la kawaida ordinary, kuna daraja la kati ambao ndio semi luxury kama sema bwana wewe. Kuna daraja la juu ambalo ni luxury. Labda niseme kwa luxury, tuanze na luxury ambayo ni gari inatakiwa iwe na viti ya 2x2, yani watu wawili huku na watu wawili upande wa pili, na iwe na kiyoyozi, itakiwa na mapazia, lakini sifa ziada kabisa ni lazima na choo ndani ambacho kina hiyo ni luxury.
Hiyo ni luxury.
Na hiyo luxury sisi hatuipangie nauli hiyo. Kwa hiyo mtu anaamua tu tukochajiwa ndio hicho hicho ambacho kuna mle ndani luxury, kuna luxury. Ambao tutapangia nauli ni kwanza semi luxury kuja chini. Na mwaka jana tumebadilisha kanuni baada ya kuona mkanganyiko wa hizi semi luxury, kwa sababu tuko na magari mengi. Magari kwa kigezo kwamba lazima iwe ni 2x2 lakini lazima iwe na air condition. Sasa ikatokea kwamba tunaona kwamba kuna magari ambayo ni 2x2 lakini yalitengenezwa kutoka huko ilikotoka hayana air condition. Na akasema bwana, sisi hatuwezi kuwa kama ordinary, ambao ordinary ni 3x2, kwamba nakuwa nakaa watu watatu upande mmoja, watu wawili upande mmoja. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya kanuni tukatenganisha madaraja ya kati haya. Kuna la kati la chini, la kati la juu.
Okay.
La kati la chini mtu anakuwa ni 2x2 lakini sio lazima iwe na air condition. Lakini la tatu, nani, la kati la juu lazima iwe 2x2 lakini iwe na air condition.
Air condition.
Kwa tofauti na mengine kwamba tofauti na ile juu kabisa ambayo ni luxury kwamba hizo hazina choo ndani.
Lakini moja na air condition, nyingine haina air condition. Japo kwa sasa hivi hatujazitenganisha kwa maana kupangia viwango vya nauli tofauti. Bado yote tunachukua kama semi luxury yote haya mawili, ambayo lina air condition ambayo halina air condition. Lakini leo tunapoanza mwaka huu wa 2019 tutatenganisha kwamba uwe nauli ya la kati la juu na kati la chini, tutofautisha sasa.
Na wakati tunazungumza kuhusu nauli, nimedokezwa kwamba tunaye pia Kamanda Msilimu, huyu ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Alizungumzia pia kuhusiana na hali hii ya kuelekea mwisho wa mwaka na tahadhari ambayo ameielekeza. Tumsikie kidogo.
Asubuhi. Hamjambo? Awi! Awa! Nikisema awi mnasema awa. Nikisema awa mnasema awi. Awi!
Dar es Salaam hapa Ubungo.
Jamani, mbona sauti hamna? Awa! Huku sijasikia bwana. Awi! Huku awa! Asante sana, naona tumechangamka. Mimi mnanifahamu, sipendi kurudia kwa sababu ya muda. Hii ni mara ya pili katika kipindi kifupi tunakutana. Kama mtakumbuka, kama wiki mbili zilizopita tulikutana eneo hili, lakini nia ilikuwa ni kukumbushana kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka, na ni kipindi ambacho tumekuwa na matukio mengi ya ajali za barabarani, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba sasa tufate sheria, tufate taratibu, tufate kanuni, tuhakikishe kwamba tunaepukana na hizi ajali za barabarani. Si ndio tulikubaliana jamani? Ndivyo tulivyokubaliana. Lakini bado kuna wenzetu wachache, bado kuna wenzetu wachache ambao bado wanaendesha kwa mwendo kasi, ambao bado wanayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, na hivyo kuifanya barabara zetu kuwa hatarishi, kwa maana kwamba kuwe na uwezekano mkubwa wa kutokea kwa ajali. Kwa hiyo nimekuja tena ili tuzidi kukumbushana. Mimi niwapongeze sana. Wengi wenu sasa hivi mmebadilika, sasa hivi mnafata sheria. Wamebaki wachache tu hao, na hao wachache huwa nikisema kabisa kwamba tutaendelea kuwanyakua. Tutaendelea kufanya nini? Tutaendelea kufanya nini? Wale wachache tutafanya nini? Ndio. Sasa basi, huko barabarani tayari operation kali ya nyakua nyakua inaendelea. Tuko pamoja? Huko barabarani operation kali ya nyakua nyakua inaendelea. Tuko pamoja? Kwa hiyo natoa rai tena. Nasisitiza, fateni sheria. Msiendeshe kwa mwendo kasi, msiendeshe kwa mwendo kasi, na msiyapite magari mengine bila kuchukua tahadhari. Kwa wale ambao wanataka kujaribu, hebu jiulize mara mbili kabla hujafanya hivyo. Kwa kweli utapata msuko msuko mkubwa sana huko. Kama unataka kuchokoza, nikwambie usituchokoze. Usichokoze mchokozo kabla hujakuchokoza. Ukichokoza mchokozo, utachokozwa na mchokozo. Mimi nataka nimwambie wazi. Sasa basi, mnaziona hizi gari? Kuanzia hapa. Mnaziona hizi gari? Hizi napeleka barabarani. Njia kuu zote. Hii nataka niwaambie wazi. Ili siwafichi. Nataka niwaambie wazi ili atakayejaribu tu ajue kwamba hachomoki. Ajue kwamba hachomoki. Gari zote hizi. Kuna kosta moja inakuja huko. Moja itakuwa njia ya kati mpaka Mwanza huko. Nyingine itakuwa njia ya nyanda za juu kusini mpaka Mbeya mpaka Songwe huko. Nyingine itakwenda kusini mpaka Mtwara huko, mpaka Ruvuma, mpaka Njombe. Nyingine itakuwa barabara ya kaskazini. Sasa kwa yule ambaye anataka kuleta mchezo barabarani, sasa ukacheze huko. Sawa jamani? Nia ni kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka vizuri na tunaanza mwaka vizuri na tunaendelea kuwa salama barabarani. Nani hili alipendi? Nani ambaye alipendi? Kama wote tunalipenda tupunge mikono. Asante. Kama wote tunapenda hili basi tupunge mikono. Mimi nawashukuru sana. Mimi nawashukuru sana. Pamoja na kwamba tunakubaliana hivi, lakini bado kuna wachache wanaendelea kutusaliti.
Sasa hao wachache ndio tutaendelea kupambana nao kuhakikisha kwamba tunawakamata, na ukamataji wenyewe ni ule wa kunyakua nyakua, huo mnaujua. Tutakukamata, tutakuweka ndani, tutakupeleka mahakamani, na ukitoka mahakamani leseni huna. Si umeona? Taarifa mnazo eh? Taarifa mnazo? Kuna wenzenu sasa hivi wanalia. Uongo ukweli? Kuna wenzenu sasa hivi wanalia, hawana leseni, si ndio? Uongo ukweli? Sasa hii haipendezi, lakini nasema kwa kulinda maisha ya Watanzania tutahakikisha kwamba madereva ambao hawafuati sheria tunawachukulia hatua kali. Hatuwezi kukubali madereva wasiofuata sheria waendelee kubaki barabarani. Tutawaondoa wote. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Haya sasa. Staff officer. Haya, ingia kwenye gari. Na squad. Naondoa squad mnaona. Naondoa squad mnaona. Msije mkafikiri mchezo, ingia. Hiyo.
Kaeni kwa upande huku kidogo sasa.
Muone.
Bwana njia hapo jamani. Njia hapo njia.
Naondoa squad hii mnaona.
Sawa sawa.
Nyinyi ni madereva mnakwenda barabara zote hapa nchini. Mtakuwa mabalozi huko. Naondoa squad hii mnaona. Haya. Barabara ya kati. Pwani.
Fortunatus Musilimu, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, amezungumzia zaidi swala la usalama na tahadhari ambayo inapaswa kuchukuliwa. Naam, Gervas, umemsikiliza vizuri.
Ndio.
Zinawatia moyo hatua zinazochukuliwa na polisi au kuna maeneo ambayo nafikiri wanatakiwa kufanya zaidi?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa ndugu Faraji na Watanzania kwa ujumla kwamba usimamizi wa sheria ni jambo la msingi sana, kwa sababu tunasafiri mara kwa mara. Kwa mfano mimi nasafiri mara kwa mara katika kufanya utafiti. Natoka hapo unaenda Mwanza, unaenda Musoma, unaenda Kigoma, Bukoba. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba barabarani hali ikoje. Kuna baadhi ya madereva huwa wananiambia kwamba wewe unapata nafasi ya kukutana na viongozi kama hawa, kwa nini usi unawaambia kwamba wakati mwingine sisi tukijaribu kupeana wajibu zaidi kwamba dereva akiovertake eneo ambalo sio sahihi, mimi nitoe taarifa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukadhibitiana zaidi kuliko wakati mwingine hata askari, kwa sababu hatuwezi kuweka askari labda njia nzima. Kwa mfano labda kutoka hapa mpaka Mwanza hatuwezi kuwapanga barabarani, askari hawatoshi. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba madereva wao wenyewe wakiamua sasa kufata sheria kwa utimilifu, matukio ya ajali wakati mwingine tunaweza tukayaepuka zaidi, kwa sababu dereva akivunja sheria kwa maana ya labda kumovertake mwenzake katika eneo ambalo sio sahihi, tayari anaweza akampiga picha na akaituma katika mamlaka zinazohusika.
Anayepiga picha nani? Abiria?
Nani dereva mwenzake, maana unakuta kuna madereva wawili. Kwa hiyo anapofanya lafu ambayo italeta, kwa sababu unapofanya makosa katika barabara unaweza ukamsababishia mwenzako madhara. Kwa hiyo ili wote tuwe makini ni kuhakikisha kwamba wewe humsababishii madhara mwenzako na yeye pia kumletea madhara. Kwa hiyo wao wana nafasi kubwa ya kuweza kudhibiti hali hiyo, kwa maana wanaweza wakajilinda zaidi. Mimi anapovunja sheria naweza nikatoa taarifa mbele kwamba eneo fulani dereva amevunja sheria kwa maana ya kutumia njia isivyo sahihi na kutaka kuleta madhara. Kwa hiyo kikosi cha usalama barabarani kinavyosisitiza, nadhani ni jambo la msingi sana, na mimi huwa nasema kwamba madereva tunapotoka hapa, kwa mfano labda tunaenda Songea, tunaenda Kigoma, sisi abiria kwenye chombo tunakuwa tumelala, hatujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo dereva huyu akijua thamani yake, akijua wajibu wake kwamba mimi nimebeba roho za watu, anaweza akawa makini zaidi kuhakikisha kwamba anawafikisha salama wale watu. Lakini pia wakati mwingine tumekuwa tukiangalia pia upande wa pili kwamba madereva baadhi wamekuwa wakiendesha mabasi haya wakiwa na stress kutokana na usimamizi wa ajira. Kwa hiyo mamlaka niziombe sasa zichukue hatua kuhakikisha kwamba usimamizi unakuwa madhubuti kwa madereva hawa ambao wanakuwa wametubeba barabarani. Dereva akiwa salama zaidi, sisi kama abiria tunakuwa salama zaidi. Na
Asante. Bwana Kahatano, kuna namba ambayo tumetoa hapa ya bure 0800110019. Sawa. Namba hii ni kwa ajili ya abiria,
Ni wananchi wote kwa ujumla.
wananchi wote kwa ujumla. Taarifa gani ambazo tunazitegemea tuzipate kupitia namba hii?
Okay. Swala la kwanza sasa hivi hasa kwa msimu huu sasa, swala la nauli.
Nauli.
Ndio. Kama mtu amezidishiwa nauli, unapiga hiyo simu, unaeleza uko wapi, ni gari ya namba ngapi na labda ni kampuni gani, nauli imezidishwa kiasi gani. Kwa hiyo maafisa wetu wanajua ama maafisa SUMATRA au jeshi la polisi, na hatua ichukuliwe. Jingine ni kama aliosema la mabasi kuendeshwa vibaya barabarani. Na sasa hivi tumefunga vifaa vya kudhibiti uratibu mwendo wa VTS kwa magari. Kwa hiyo spidi sio kubwa, ni ya kawaida. Shida ni ile vitendo vinavyofanyika kwenye overtaking, unaona, ndio nasumbua barabarani kule. Lakini unapoona kwamba hicho kimefanyika, toa taarifa kwamba nimepanda basi namba fulani, labda ni kampuni fulani, tuko mahali fulani, dereva kafanya kitendo hiki. Kwa hiyo simu itachukuliwa, itapokelewa, alafu watafahamisha wenzetu wa jeshi la polisi kwamba kuna kitu kimefanyika, alafu utachukuliwa.
Katika hali ya kawaida taarifa ambazo zimetolewa na abiria ambaye pengine sio mtaalamu wa masuala ya barabarani, sio dereva, sio askari, anahitaji kuwa mwaminifu kiwango kikubwa, asije akawa anamsingizia huyo dereva kwamba ni jambo fulani la kawaida, lakini yeye likamwogopesha. Sijui hapa mnapimaje ule ukweli wa taarifa?
Ukweli unakuwepo na unachosema ni sahihi, na labda na mimi nitoe tu tahadhari pia kwa wananchi ambao wanatupa taarifa. Na kuna wakati ambao tunapokea taarifa za ambazo sio sahihi, na kwa kuwa unapofuatilia dereva atakamatwa, anasimamishwa, unahoji abiria wenzake na gari na unauliza bwana nini kimetokea, atakueleza. Lakini kuna wale ambao wana ushindani wa kibiashara wakati mwingine unakuwa sio abiria, ama ni mmiliki wa gari jingine ambao anashindana nalo, au dereva wa kampuni nyingine. Hiyo mimi binafsi napokea mara kwa mara, napokea mimi hasa kwenye hivi vifaa vya kufuatilia mwendo wa mabasi. Unaambia oh, dawa mimi ni abiria kwenye basi, lakini kifaa kimechezewa. Ukifuatilia anaandika message, lakini kufuatilia ule mlolongo wa message ambazo umezipokea kwa muda kwa wiki mbili nyuma, huyu bwana mwanzo alisema kama dereva wiki mbili zilizopita, leo sasa ni kama abiria. Kwa hiyo unaweza kupima kwamba jua taarifa hizi inakuwa sio sahihi. Lakini kwamba kabla tujachukua hatua kama maana ya kumshtaki mtu, lazima tujiridhishe kwamba taarifa ambazo tumezipokea ni sahihi.
Nikushukuru sana. Twende kule Arusha kwa mwenzetu Ramadhani Mvungi ambaye naye aliingia mtaani kuangalia hali ya usafiri katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, kwa maana sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Huko Arusha mambo yako vipi? Ramadhani Mvungi, habari asubuhi na karibu.
Nataka kujiridhisha kama umefunga mkanda. Watoto wadogo wakifunga mkanda na kuona furaha. Hata Yesu alisema acheni watoto wadogo waje kwangu. Uko tayari? Abiria, napenda kuwakumbusha tu, msifunge mikanda kwa kumwogopa askari au kwa kumwona askari. Kila mmoja afunge mkanda kama sehemu yake ya usalama wake na maisha yake. Lolote lile ambalo linaweza likatokea ambalo mimi na wewe hatuliombi, mikono yako itashika kila mahali, lakini haitaweza kamwe, ila ni mkanda peke yake utabaki umekushikilia. Hatuyaombi hayo. Kwa nawasihi sana, mnapokuwa safarini na elimu hii muipeleke kwenye familia zenu. Kufunga mkanda 40% inasaidia kubaki salama likitokea lile baya. Utamwona askari utajifanya kuuficha mkanda kwa kutumia kwapa, lakini wakati likitokea utakuwa umebaki wewe na Mungu. Ataamua kuweke kushoto au kulia. Asanteni sana na natakia safari njema.
Naam, huko ni Arusha. Naam. Mambo atakapokuwa sasa tutarejea tena kwa Ramadhan Mvunge. Alikuwa anajaribu kutupa vionjo vya kile kinachofanyika barabarani. Gervas, tunayategemea mambo kama haya kufanyika, sio?
Na mimi nishukuru tu kwamba wiki mbili zilizopita mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Fortunatus Musilimu alikuja Ubungo, akawa amesema kwamba tunazindua kama kampeni, lakini kimsingi kampeni hii nadhani imekuwepo takriban leo sasa miaka mitatu, kwamba ukaguzi wa magari, kuhakikisha kwamba magari yote kwenye vituo vya mabasi yanakaguliwa. Na sisi kama abiria pia tumekuwa tukisisitiza sana hilo kwamba ukaguzi uliokuwa unafanyika kituo cha mabasi Ubungo utawanyike nchi nzima, kwa maana magari yanayoanzia Songea kwenda mikoa mingine na wilaya, yanayotokea labda Kigoma kwenda mikoa mingine na wilaya. Ukaguzi madhubuti kama unaofanyika kituo cha mabasi Ubungo, lakini pia na usimamizi wa sheria, kwa maana kuhakikisha kwamba basi mabasi ambayo yanakosa zile sifa wanayaondoa barabarani ili kutoleta madhara kwa jamii. Na nashukuru kwamba hilo kwa kweli linafanyika kwa nguvu kubwa kabisa, kwamba tunaona sasa kwamba mikoa yote maratio baada ya kupewa maelekezo yale. Kwa mfano nilikuwa natokea Geita, nikaona kabisa kwamba askari walikuwepo asubuhi, wamekagua lile gari, wanaangalia ile mifumo, kama gari linakata kona basi linaruhusiwa kutembea, lakini kama linaonyesha kwamba lina hitilafu basi linazuiwa pale pale, hakikisha kwamba mmiliki analirekebisha ili abiria wawe salama wanapoelekea barabarani. Na
Lakini pia tumemsikia askari akijaribu kuelekeza wajibu wa dereva wa abiria mwenyewe.
ni kweli kabisa.
Ukiingia hakikisha umefunga mkanda, sio kwa faida ya askari.
Ni kweli. Hili limekuwa likijitokeza mara kwa mara, ndugu Faraji, utashuhudia hata sasa hivi ukitoka pale nje utamwona mwendesha bodaboda kofia hajaivaa, kwa maana ameichukua ameiweka pale mbele, na yule abiria pia aliyebebwa naye kaishikilia ama mkononi, baada ya kumwambia kwamba bwana, askari wakikuona itabidi uweke kichwani. Sasa mimi ni huwa nawauliza swali moja tu, hivi ukianguka pale askari ndo atakayeumia au wewe ndo utakayeumia? Kwa hiyo unaona kwamba ni swala la elimu, watu wetu tuzidi kuwapa elimu, lakini pia na kuwasimamia, make wakati mwingine binadamu bila kumsimamia wakati mwingine anakuwa na shida sana. Na hasa jaribu kuangalia ndugu Faraja kwamba eneo la kivuko cha watembea kwa miguu jinsi wanavyovunja sheria, lakini pia eneo la mataa, bodaboda huwa waoni kama sheria zinawahusu. Unaona kabisa taa nyekundu inawaka, lakini bado anachepuka, anapita na analeta madhara yeye mwenyewe katika mwili wake, lakini pia na madhara ya hata yule abiria aliyembeba.
Lakini waenda kwa miguu na wenyewe wanazivunja kweli sheria. Sasa tumeweka mistari ya pundamilia ile.
Ndio.
Lakini hatua 5 kutoka kwenye mistari yeye ndo anavuka.
Nadhani ni swala la uelewa, elimu iendelee
Hiyo wanasema jaywalking. Naam, tumalizie na hili kupanga safari mapema. Hali ikoje sasa hivi Ubungo?
What
Nikienda sasa hivi nitapata tiketi?
unapata sasa hivi? Mimi nimetoka pale kuna mabasi bado yapo na tiketi na nini, nimetoka pale saa 1 kasoro dakika 20, bado mabasi ya kwenda Kilimanjaro yapo, kwenda Arusha yapo, tiketi zinapatikana. Lakini pia hata kule nyuma bado mabasi mengi yamepaki kwenye, bado hajaingia kwenye hizo base kwa ajili ya kupakia abiria. Kwa bado usafiri ni mpaka sasa hivi ni mzuri. Kwa hiyo ile isipokuwa bado tunahimiza kwamba wananchi wapange safari zao mapema. Watu wameongezeka. Ingia Ubungo, hata kuingia pale asubuhi ilikuwa ni shida kuingia pale Ubungo. Wanaingia pale. Watu wameongezeka. Lakini usubiri mpaka ule msongamano mkubwa wa tarehe 21, 22, 23, 24. Kwa kweli inaumiza sana wananchi. Kwamba unakaa pale stand una matumaini kama utasafiri, mpaka sisi tuhangaike tufanye magari huku na huku, yape vibali ndio muondoke. Kwa hiyo kama uko umejiandaa mapema inakuwa ni rahisi wewe kuondoka. Ndio labda hii ni sisi zaidi kwenye kwa upande wa abiria. Na tusaidie sana abiria kwenye hili. Moja, kuna swala la ushirikiano. Si umekuwa tulikuwa wakali kwenye kufuatia nauli kipindi hiki. Lakini unakuta mwananchi akishaingia kwenye basi tu hayuko tayari kushirikiana na serikali. Yaani anaona serikali kama ni adui sasa wakati huo. Kwamba anajua labda akisema ukweli kwamba kalipa zaidi, safari inaweza kuvunjika, atachelewa, atafanya nini. Lakini bado unakuta mtu anaamua na kuja anashambulia maafisa wa serikali. Pesa ni ya kwangu, nimelipa mimi, inakuhusu nini? Safari ni ya kwangu. Yaani maneno ambayo ni ya kukarahisha hiyo. Kitu ambacho sio kitu kizuri.
Asante Katana. Turudi tena kule Arusha ambako mwenzetu Ramadhan Mvunge anazungumza na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha.
Tunapoelekea mwisho.
Mimi naweza nikasema tu kwamba naweza nikasisitiza sana usimamizi wa sheria, lakini pia sisi kama abiria pia kutoa taarifa. Kwa mfano miaka kadhaa iliyopita kwa kweli abiria tulikuwa tunapata shida sana, na tunajikuta kwamba wakati mwingine unaweza ukatoa taarifa mamlaka hazichukui hatua, lakini nashukuru sasa hivi kwamba ukitoa taarifa wanafuatilia kuhakikisha kwamba
Lakini Mheshimiwa Kahatano hapa anasema abiria hawatoi ushirikiano.
ni kweli miaka kadhaa iliyopita tabia hii ilikuwepo sana. Walikuwa wanatishwa, sio kwamba walikuwa wanatoa taarifa tu kwamba labda wao kwa matakwa yao, walikuwa wanatishwa kwamba ukitoa taarifa nani mamlaka zitazuia gari halitoondoka, kwa hiyo na safari yako itakuwa imevunjika. Lakini sasa hivi tunawahakikishia kabisa kwamba abiria, toa taarifa alafu uone mamlaka zitachukua hatua gani. Na kwa kweli nashukuru kwamba abiria wengi wanatoa taarifa. Kwa mfano, nimepokea taarifa abiria alikuwa anatoka Moshi kuelekea Mwanza. Ndugu yangu, nikwambie tu kwamba unapotoa taarifa mamlaka ziko barabarani. Kwa hiyo ile namba uliotaja, kwa mfano labda gari fulani ambalo umelitaja linapotamkwa kule control room, makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, askari walioko barabarani watalisimamisha eneo husika, watahakikisha kwamba haki yako inarudishwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito. Lakini pia kitu kingine, unapolipa nauli, jitahidi sana kumwambia yule mtoa huduma kwamba aiandike ile nauli yako uliyoitoa, ili pale tatizo linapotokea waweze kukurudishia haki yako. Lakini sasa Mr. Faraji, umeenda umelipa shilingi 50,000 alafu pale wameandika 20,000. Sasa mamlaka hawatakuwa
Scenario kama hiyo ndio nilikuwa nataka nilete tumalizie. Katika safari nilifika mahali fulani ambapo watoa huduma gari ndogo ndogo zile, anatangaza kabisa rasmi kabisa, nauli ni shilingi 6,000 ila utalipa 10,000. Tiketi yako itaandikwa shilingi 6,000 ila utalipa shilingi 10,000. Hautaki, acha. Kwa hiyo abiria walivyoingia pale wamekubali, manake wafika mbele kidogo akakutana na askari. Nafikiri askari walijua mchezo kama huu, wakahoji kwamba umelipa shilingi ngapi? Nimelipa shilingi 10,000, tiketi yako 6,000. Akalazimishwa kumrudishia nauli. Lakini katika mazingira kama hayo ambayo hawa watu wawili wamekubaliana, haikuwa fair kwa mtoa huduma.
inakuwa
Hata kwa mazingira hayo unaizungumzaje?
Ni ngumu, ndio maana tunasema sisi tunahitaji ushirikiano wa karibu sana wa abiria. Ni ngumu sana. Yaani bila kuambiwa, bila mwananchi kufungua akasema kweli ni kweli jambo limetokea, au ni polisi au ni ofisa SUMATRA, hawezi kufahamu kwamba nini kimetokea. Lakini kwa wale ambao walikuwa na utayari, kwanza wengine unatakiwa ukatae kwanza hicho kitu, utoe taarifa mapema, hata uchukuliwe. Lakini wewe umeshindwa kabisa, unaona wenzako wanalipa na utabaki peke yako, basi unaweza ukalipa. Ukishalipa toa taarifa pia. Unaona? Na hata kama umeshindwa, una namba ya simu, lakini ikitokea mkutana na polisi, askari, umekuwa na smart officer SUMATRA, uwe tayari kusema, kwa sababu hawezi kufanya kitu huyo mtu. Unaona? Wewe ni mwananchi, una haki zako, unaona, hujavunja sheria yote. Kwa hiyo aliyevunja sheria atakuwa na shida, sio wewe, sio wewe abiria. Kwa hiyo wananchi wawe na ujasiri wa kusimamia haki zao, kwamba ndio huyu bwana ametuambia hivi, lakini kwa sababu nataka kusafiri mimi nibaki peke yangu na mimi ikabidi nilipe, isipokuwa ni kweli wote humu ndani tumelipa 10,000 badala ya 6,000. Change itarudi na adhabu itapigwa. Unaona?
Unasikia Mr. Faraja, kuna mtu mmoja anaitwa Afande Makuza alishawahi kunisaidia katika hilo kwamba usimamizi wa sheria na mtu kujua huo unani
Asante. Asante. Hebu tujaribu tena kumpata Ramadhan Mvungi, kama tunaweza tukampata safari hii.
Msimu huu wa Noeli pamoja na sikukuu za mwaka mpya. Basi hapa tumebahatika kukutana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa jijini Arusha, ndugu Joseph Bukombe. Kamanda, tumekushuhudia hapa muda huu katika kituo cha mabasi. Nini ambacho unakifanya kwa muda huu asubuhi ya leo hapa?
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina tuko hapa tunafanya ukaguzi kwenye magari ya abiria kuhakikisha kwamba mkoa wa Arusha wanaingia salama na kutoka.
Na hasa ni wa sikukuu inaelezwa kwamba bidi swala la kuzingatia usafiri. Tunajua tuna
Naona kuna tatizo la mawasiliano. Ramadhan Mvungi tunasikitika kwamba hatutaweza kuendelea naye. Hapa studio tumekuwa naye Gervas Rutaguzinda
na
kutoka PPMG. Hii ni taasisi ya kutetea abiria. Asante sana Johansen Kahatano Mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri barabarani kutoka SUMATRA. Asanteni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet.
Tunashukuru sana.
Mimi ni Faraja Sendegia, ninayekutakia utazamaji mzuri wa sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet iliyobakia. Asante kwa kuwa nasi.